Food.
Na mashirika ya kutetea mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika yamezindua vuguvugu la vijana litakaloshinikiza utaratibu mpya wa ufadhili wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika ili kuwezesha bara hili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mpango huo unaongozwa na shirika la Pan African Climate Justice Alliance PACJA umewaleta pamoja vijana kutoka kote barani Afrika kwa lengo la kuongeza uelewa, kutetea ongezeko la ufadhili, kukuza ushirikishi na kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika ufadhili wa miradi ya ustahimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo, wanaharakati hao wameshikilia kuwa pia mpango huo utaendesha harakati za ubunifu na kukuza kizazi kipya cha viongozi waliojitolea kushughulikia changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika bara hili.
We are very proud a little bit that we have contributed something. FLLoCA now we have 300 million in that fund, 3 million US dollars. Danida has already given, committed several millions, 90 million. A lot of money is there. And by the end of the year, Fatria, we will be having 1 billion US dollars. That is a non-prescriptive check. It is taken there. Every sub-county has got its allocation, at least 1.5 million US dollars. The villagers now sit down and say, in this village, this is how we want to use the money.
By mobilizing the potential of Africa's youthful population, therefore, YAF will drive innovative activism and foster a new generation of leaders committed to addressing the challenges posed by climate change on the continent. Through YAF, we will mobilize the potential of Africa's youthful population to drive positive change on the ground and in policy arena. We will organize campaigns, events, workshops, training, and dialogues to educate ourselves and others about the importance of adaptation finance.
Wakazi wa Eburu Mbaruk katika eneo bunge la Gilgil